Mheshimiwa Mbunge, Waheshimiwa kamati ya utekelezaji, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, waheshimiwa makatibu wote, viongozi wote mlioko hapa meza kuu, waheshimiwa wote, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Uchungu wa mwana, uchungu wa mke, uchungu wa mume, samaki mkunje, utelezi wa mlenda, mchanga wa pwani je, paka mzee, CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi sana kualikwa hapa kama mgeni rasmi. Niko kwenye kampeni na baada ya hapa kesho nitarudi. Nikishafungua kikao hiki, hadhara hii, kongamano hii, itanibidi niondoke, lakini najua nitapata ripoti nzuri. Nitasoma hotuba yangu na nitahitimisha kwa kukamilisha kwa kufungua kongamano hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nitoke hapo kidogo kwenye hotuba hii, niende kwenye neno maadili, niende kwenye mambo mawili matatu yanayohusu maadili. Jana jioni kabla sijalala nikasema ngoja niingie kwenye library yangu pale nyumbani niangalie maadili, neno maadili maana yake nini. Katika Kiingereza maadili inaitwa behavior, good behavior. Kiswahili maadili, tabia njema. Basi nikachukua kamusi sanifu toleo la pili ambayo publisher ni Oxford University Press. Ikasema hivi: maadili ni mwenendo mwema, onyo au mafundisho yatolewayo kwa njia ya hadithi au shairi na yenye nia ya kufundisha, mafundisho mazuri. Nikahama kwenye kamusi hii nikaenda kwenye Tuki English to Swahili ambayo imetolewa na University of Dar es Salaam Institute ya Kiswahili. Inasema good behavior ni mwenendo, ni tabia nzuri, ni tabia yenye mazoea mazuri, silika, adili, mwenendo mzuri, matendo mema kwa wengine, kushika adabu sana. Tabia ya kutotii ni mbaya, sio maadili mazuri. Tabia ya kutojali ni mbaya. Tabia ya kudharau ni mbaya. Nadharia ya mwenendo inayohusu kiainishi na mwitikio. Kwa hivyo nadhani kongamano hili litatenda haki kama likirejea maana ya neno maadili au good behavior. Lakini nikajiuliza kama ukiombwa katika mambo ya social sciences haya ambayo ndio kama hivi leo tunavyozungumza, uzungumze kitu hiki, yakubidi uulize maswali mawili matatu, na katika kuuliza maswali haya, katika majibu yake utapata somo ambalo unataka kulitoa kwa wale unaowaeleza. Kwa hivyo nitazungumza kwa Kiingereza, nitatafsiri kwa Kiswahili. Lazima ujiulize huu maana yake nani? Hii kitu unachokizungumzia unamzungumzia nani? Lazima uulize what, kitu gani unachokizungumza? Ni maadili, maana yake ni nini? Nadhani tumeshaizungumza hii. Lazima uulize kitu swali when, wapi, lini. Lini unatakiwa uwe na maadili mazuri.
Je, ni wakati ukikutana tu na watu ukijipendekeza uongo, au ni wakati wote? Lazima ujiulize how, yaani jinsi gani, namna gani. How. Ukiingia chooni, nichukue mfano mdogo tu, munisamehe kwa mfano huo. Ukiingia chooni ukakuta ile siti ya choo imejaa maji, hivi si akili yako itasema huu ni mkojo, ni haja ndogo hii, si ndio? Kwa hivyo tabia nzuri lazima iwe saa yoyote ile. Na kama yale maji maji sio ya kwako, inakubidi uchukue toilet paper upanguse. Kwa sababu hivi ukitoka vile vile alafu ukakutana na mwenyekiti wako wa CCM anaingia, akaingia pale, atasema yale maji maji ni ya nani? Ni ya kwako. Kwa hivyo atakuona wewe mtu hovyo kabisa. Kwa hivyo wapi, where, lazima iwe kila mahali. Lakini lazima ujiulize pia why, kwa nini? Kwa nini nazungumzia tabia njema? Ndugu zangu, tupende tusipende, kama ajenda ya maadili hatukuishughulikia vizuri kama mnavyoishughulikia, na pongezi zangu nyingi sana kwenu, niseme moyo, tusiposhughulikia maadili hatuna taifa. Taifa litaporomoka kama maadili hatuyashughulikii inavyostahili. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais atafurahi sana kusikia mimi ninafungua kongamano hapa leo la maadili. Na sababu yake kubwa ni kuwa wakati ninashinda kuwa mwenyekiti pale Dodoma, alitukabidhi jumuiya ya wazazi. Akasema jumuiya ya wazazi na wakabidhi kurekebisha maadili ya Watanzania. Na ndio maana nina hakika Mheshimiwa Rais akisikia tunazungumzia hili atafurahi sana. Lakini katika kongamano lenu, baada ya kujiuliza huu watu where na kadhalika, lazima uangalie matendo. Matendo yanafundisha zaidi, yanakuonyesha wewe vizuri zaidi kuliko hata maneno. Watu wanasema if you want to know somebody, look at his friends. Kama unataka kumjua mtu fulani, angalia marafiki zake. Kwa hivyo ukizungumzia maadili, unazungumzia pia, je, marafiki zangu mimi ni nani? Na hao marafiki zangu wakoje? CCM oye! Maneno, kauli. Watanzania tuna kauli mbaya sana. Ndugu zangu, hata watoto wadogo wakipita, watu wanaongea wawili pale, lakini utasikia maili moja utawasikia wanazungumza. Watanzania ndivyo tulivyo, ni maadili mabovu. Kwa hivyo wakati tunazungumza lazima tuendane na maadili mazuri. Lakini katika kongamano hili lazima mgusie pia maadili mazuri ya Tanzania. Tanzania ina utamaduni wake. Tanzania ina values zake. Tusije tukafika mahali, ukienda Uingereza sasa hivi wakimuona Mwafrika kitu cha kwanza wanafikiria ni Mnigeria. Na kama ni Mnigeria hawataki kukaa naye karibu. Kwa nini? Kwa sababu wale samahani, wana value fulani. Wana value fulani ambayo inaendana na wa Nigeria. Watanzania pia hapa Afrika Mashariki tuna value yetu. Ile value tusipoangalia, ile value itaondokana na rika letu, mimi na wanaonifuata labda miaka 10, itaondokana na sisi tusipoangalia. Ndugu zangu, katika kongamano lenu lazima mjikite pia katika kuondokana na uhalifu, na ndio maana nimefurahi sana kuona watoa mada hapa. Kuna mapolisi, kuna TAKUKURU, kutoa rushwa, kueleza mambo ya rushwa. Mambo ya rushwa jamani, zamani ilikuwa hayapo kabisa. Mimi nilivyoanza kupiga kampeni mwaka 95 pale kijijini kwangu Mazinde, niliwaita wazee Wazee niongee nao. Tatizo langu lilikuwa ndio tunakwenda kwenye vyama vingi na tunataka mbunge kutetea mbunge wa CCM, kwa sababu CCM peke yake ndio inaweza kutoa viongozi wazuri. Lakini kuita wale wazee pale, mke wangu alikuwa hayupo, hawezi kupika chai, nikanunua kreti ya soda. Nakumbuka bei yake ilikuwa shilingi 4500 wakati ule 95. Kama ni hongo, basi hilo ndio hongo nililotoa kwa wazee wale, na tukashinda katika kata ile. Utamaduni wetu, mtu akija nyumbani lazima mpe maji, mpe chai. Niliwapa soda moja moja wale wazee. Lakini tulivyoingia uchaguzi wa 2000, mnakumbuka mapesa yaliyokuwa yanatolewa. 2005, mnakumbuka mapesa yalivyokuwa yanatolewa. Bila pesa huwezi kushinda. 2010 vivyo hivyo. 2015 ilikuwa pia hivyo hivyo kidogo. Lakini tumshukuru rais wetu wa sasa katika awamu hii ya tano. Na mimi nasema nisingeshinda pale Dodoma kama ingekuwa ni awamu ile ile ya kutoa rushwa. Maana huko kote nilikuwa nashindwa kwa sababu nilikuwa naitwa mkono wa birika. Ndugu zangu, ndio, na hiyo nasema wazi na hata rais anafahamu. Ilikuwa ni pesa, bila pesa huyu kiongozi. Sasa kiongozi mzuri mnaweza kumkosa kiongozi mzuri kwa sababu hana pesa. Uongozi hauhitaji pesa. Uongozi ni karama umepewa. Haununuliwi, na mtu anayenunua uongozi ni matatizo. Ndio maana nimefurahi sana kuwaona wakufunzi hawa. Lazima tuhakikishe tunatoa rushwa. Lazima tuzungumzie katika kongamano hili dawa za kulevya. Mimi nataka niwaambie, hakuna mtu yeyote katika holi hili ambaye hajaguswa na madawa ya kulevya. Kama sio mwanaye, ni mtoto wa jirani, ni mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa kaka, mtoto wa nani, kila mtu ameguswa na madawa ya kulevya. Hata mimi nimeguswa. Kwa hivyo tukizungumzia madawa ya kulevya, tunazungumzia issue kubwa.